Nataka niwapashe habari. Tayari vijana 130,000 wanafanya kazi kwa program ya housing. Nikiongea na nyinyi tena, nikitoka hapa tunaenda hapa Buuri kwa hii Technical Training College yenu ya Kerwa, tunaelewana? Pale tuko na computers 100 na tumedistribute computers 20,000 Kenya, na tayari vijana 120,000 Kenya wanafanya kazi kwa mambo ya digital jobs in different parts of the Republic of Kenya. Hawa vijana wote hawakuwa na kazi hapo nyuma, lakini ni mpango yetu ya kuhakikisha kwamba kuna ajira katika taifa letu la Kenya, na tutapanga kazi hapa Kenya na tutapanga kazi ya vijana pia nje ya Kenya, kwa sababu we live in a global village. Watu wa maandamano wawache kutusumbua. Unajua, niliwauliza juzi ati wanasema nisimamishe hii program ya housing, ati nisimamishe ile ya digital jobs, ati nisimamishe export of labor. Mimi nikawauliza, kwani mko na mpango gani ya kufanya hawa vijana wafanye kazi? Unajua waliniambia nini? Ati wanapanga maandamano. Sasa niwaulize, wewe utatoka kwa hii kazi ya housing uende ufanye maandamano? Sio ni upumbavu? Ama utoke kwa digital job uende ufanye maandamano? Ama uache kwenda export of labor ufanye maandamano? Hawa watu unajua wametuchezea shere miaka nyingi, lakini mimi nataka niwaambie safari hii hawawezi kudanganya Wakenya tena. Tuko na mpango kamili, na mimi nataka niwaulize tena wale jamaa wa upinzani, badala ya kuendesha porojo ya bure, badala ya kuendesha propaganda ya bure, watueleze, waeleze Wakenya, hii mpango yetu ni housing, mpango yetu ni digital jobs, mpango yetu ni export of labor. Mpango yao ni gani? Si waeleze Wakenya badala ya kuongea mambo ya bure. Mimi nataka niwaeleze vile vile hapa katika mjengo huu pia tutahakikisha kwamba kuna shule ya watoto wetu itajengwa hapa. Nishamwambia PS wetu, nishamwambia Waziri Alice, hapa tutawajengea pia shule, kwa sababu tunataka watu watakaokuja kuishi hapa watoto wao wapate mahali pazuri pa kusoma vile vile. Tumeelewana jameni? Mimi nawashukuru watu wa Meru, mimi nawashukuru watu wa Buuri, watu wa Timau. Nyinyi ni wakulima sugu, mi nasema pongezi sana. Mumetusaidia kuzalisha chakula katika taifa letu la Kenya. Wakati wengine walikuwa wanavaa sufuria barabarani, nyinyi mlikuwa shambani. Si ni kweli? Si ni kweli? Na mimi niliwaeleza njia ya kuondoa njaa Kenya ni kusaidia wakulima wazalishe chakula, ndio tuzalishe chakula ya kutosha, tufukuze njaa. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hatua yeza ilikuwa ni kupunguza gharama ya mbolea kutoka 2,000 na njia ya pili ni kuhakikisha kwamba tunasaidia wakulima mambo ya irrigation. Na hapa katika Meru County tuko na programs nyingi ya irrigation. Mimi nitazirudia hapa wakati tumekamilisha mambo ya procurement na mambo yale mengine. Hatua yetu ya tatu ni kuhakikisha ya kwamba tunapanga soko ya sawasawa ya mazao ya wakulima. Ndio sababu hapa Meru tunajenga soko tisa mpya ya fresh produce ya wakulima wetu.